Wakati mmoja nilienda baharini kutembea, na nilipokuwa natembea nikakutana na miamba pale, na watu walikuwa kana kwamba wako pale chini. Nikawa nikiwaangalia, nikizunguka upande mwingine nikawakuta wako juu, na nikafahamu hawa ni watu wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo wakiwa pale. Na nikaona wengine wamenyamaza, na nikafata mmoja nikamuuliza, hapa mnafanya nini? Akaniambia hapa ni mahali panaitwa Gorilla Base. Watu huja kutafuta uso wa Mungu, huomba usiku na mchana, na ni kipindi cha kukaa kimya kuweza kusikia sauti ya Mungu. Mungu atanena nini? Maana Mungu ndiyo tumaini lao. Na kweli nikawa nimetafakari maisha yangu, nikakaa kimya kama wao na kujiuliza na kusemezana na Mungu, mimi siendi kanisani, sikai katika maisha ya utiifu mbele ya wazazi wangu, nakaa katika maisha sijielewi, maisha yangu ya baadaye ninataka nini? Basi nikawa na tafakari, nikawa nimenyamaza, na mawimbi yakaanza kupiga makubwa sana, na nikajiuliza, yaani mimi siwezi kufahamu aliyeumba bahari hii, aliyeumba ulimwengu huu, yuko mtu mkubwa mwenye uwezo, nami nanipasa ni muabudu. Na kweli nikaanza kujirudi na kutubu na kuanza kufahamu kweli yuko mtu katika maisha haya ambayo tunapaswa kumsubiri katika hali ya maombi. Katika Zaburi ya 62 mstari wa 5, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa ukimya, tumaini langu hutoka kwake. Kichwa cha somo, tungoje tumaini letu kwa ukimya. Kumbuka huyu ni mtunga Zaburi, na ukiangalia katika Zaburi zote wanapoenda mbele za Mungu ilikuwa ni katika maombi ya kusemezana ama kujibizana, na kuwa ni maombi ya kumlilia Mungu. Lakini anatazama na kuiambia nafsi yake imngoje Mungu, tena Mungu peke yake katika hali ya ukimya. Iko wakati wa kumuomba Mungu na kwa kutamka maombi yetu na kumlilia. Kuna wakati wa kumshukuru, kuna wakati wa kumuita, na kuna wakati wa kukaa kimya na kusikiliza Mungu anasema nini. Kusikiliza Mungu anasema nini? Maana tumeongea na Mungu kuanzia Januari mpaka sasa tumefika Novemba. Ni wakati wa kumuuliza Mungu katika ukimya, tuweze kujua mapenzi yake juu ya maisha yetu, tuweze kukaa tujue anataka sisi tufanye nini, maana tumaini letu linatoka kwake. Tumaini letu si kwa mwanadamu, yaani kukaa na kuona tutamuuliza nini mwanadamu, atupe mwongozo gani. Iko wakati tunahitaji kukaa kimya, maana Mungu kuna wakati anasema nasi. Kuna wakati Mungu anataka tuweze kumsikiliza. Ndiyo, tuna mahitaji, tuna malalamiko, tuna uchungu ndani ya maisha yetu. Huenda ikawa tumepoteza watu wetu, huenda ikawa tuna migogoro katika ndoa, huenda ikawa hatuna kazi, tunasumbuka katika magonjwa, lakini tena tukae kimya na kumngoja Mungu katika maombi. Tumsikilize, anataka kuongea nasi katika njia gani? Na kweli Roho wa Mungu hunena na watu wake. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa katika jimbo fulani, na nilipoingia katika kanisa lile, watu walikaa kimya pasipo kuongea. Tukiwa na wenzetu tukawa tunawaangalia huku tunaangaliana, maana walikuwa wasemi lolote, lakini kumbe ilikuwa ni kipindi cha kukaa kimya, kukaa kimya na kumngoja Mungu, maana yeye ndiyo mwenye tumaini letu, yeye ndiyo mwenye jibu letu. Wapendwa, siku ya leo huenda ikawa tumelalamika katika maombi, tumekaa tumekuwa watu wa kunung'unika, Na kuuliza Mungu hajibu maombi. Wapendwa, Mungu hujibu ikiwa tutakaa kimya na kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Anataka tufanye nini? Na huenda ikawa tunamwomba Mungu na Mungu anataka kuongea nasi ili tuweze kutubu na kutengeneza na yeye, ili tuweze kumrudi na kujua yeye ni Mungu. Huenda ikawa anataka tuambia tuweze kumtumainia yeye tu, maana yeye ndiyo tumaini letu. Labda yeye mwenyewe anataka kutueleza tuweze kuwa na imani ya kwamba atatenda kwa wakati wake, lakini mara nyingi ni sisi tunaenda kuzungumza tu mbele ya Mungu. Tujiulize, je, ikiwa tumeenda mbele ya mkurugenzi fulani na tukajieleza, kuna wakati tutanyamaza tumsikie tena maoni yake. Anataka tuseme nini? Anataka kusema nini? Anataka tufanye nini ili tuweze kujibu? Hata na Mungu naye tumemwambia mambo mengi, tukae kimya ili aweze kuzungumza nasi. Basi Mungu akatusaidie tunapokaa kimya tuweze kupata jibu lake, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.